Jamani, watani zangu Wakurya, ifike mahali mbadilike. Kwani mmeuruhusu huyu kijana akaleta mang'ombe yale pale kwenye sherehe? Haya sawa, mnaoanaga mali nyingi. Sasa angepeleka Tarime huko. Ina maana sasa mnataka kuonyesha kwamba nyinyi mnafuga hapa mjini, si ndio? Na halafu kwani hamkufikiria hata wageni wenu? Unajua kuna watu hawakuifurahia sherehe kabisa. Yaani wamekaa wanaogopa tu kwamba hii ng'ombe ikikurupuka humo mwenye maroli hapa patakuwaje? Na hii sababu hii ndio maana kumbe mjini huko uchipito nasikia air pollution, yani harufu inabadilika, hii ni safi. Ni kwa sababu mmerundika mamifugo humu mjini, makondoo, sijui mambuzi, kwa sababu hao ng'ombe wa jana sasa wako wapi? Si wako tu humu mjini, si mmewagawana, si mmeweka zizi moja, hata sielewi. Mimi mang'ombe yalinipita hayo maroli, nikasema yanaenda Pugu mnadani. Sikujua eti yanaenda kwa mtu, eti ni mahali ya mtu. Jamani. Sisi Wahaya hatuwezi kufanya vitu vya namna hiyo. Sisi Mwaya kwako ni gorofa lako, ni kuna jacuzzi, kuna swimming pool, garden na ya kuna sehemu ya kupachi renji na mavie. Sasa ng'ombe mtu alete wapi? Na sisi hata kama angetaka kutuletea ng'ombe wote hao, sisi tungemwambia kachenji dola, kauze uchenji dola, alafu tuje kuonyesha watu risiti kwenye sikirini. Tuonyeshe kabisa, mnaona ng'ombe zinauzwa, ndo mahali yako kunura, na sasa dola ni hizi hapa. Hatuwezi kuruhusu vitu vya namna hiyo sisi. Huu ushamba jamani, mungepeleka haya mang'ombe Tarime. Mimi sijashanga kabisa. Watu wa mji umesimama, mimi Waya sasa hatujasimama bwana. Na Tanzania mimi na uhakika haijasimama.